Uonekane hii si kitu. Wakati anakaa kama vile hii si kitu, anatafutwa mshindi atakayetangaza baada ya vita, atakayetangaza baada ya mapito, atakayetangaza baada ya nasema nipigie Bwana vigelegele vya ushindi, kwa sababu najua kwenye vita, kwenye vita, kwenye vita, kwenye vita kuna mshindi anaandaliwa, kuna mshindi anaandaliwa, kuna mshindi anaandaliwa, kuna fulani anaandaliwa. Hebu nipungie mikono, nipungie, nipungie, wewe nipungie juu. Mtu anaandaliwa. Misukosuko inakuja ili uandaliwe.
Amina.
Vita nimevipiga, mwendo
Amina. Kumaliza.
Kinachotafutwa nani anailinda imani? Jamani, kwenye vita tu, lakini imani ikiwepo anainuliwa mwingine. Jesus, kwenye vita linda imani, usilinde mtu. Linda ulicho nacho, kamata ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Kwenye vita kuna kupoteza, kwenye vita kuna kufa, kwenye vita kuna kupungua, kwenye vita kuna kujificha. Sikiliza nikwambie, sitaogopa mabaya, sitaogopa mishale, sitaogopa mahandaki yao, sitakimbia, sitaogopa. Ninaye Yesu kwa jina la Yesu. Ninaye wangapi watu wanaenda kushinda hapa? Wangapi watu wanaenda kushinda hapa? Wangapi watu wanaenda kuvuka hapa? Hebu nipungie baba, tunavuka. Hebu nipungie. Wewe anaenda kuangalia tena. Sikiliza, sikiliza. Akiwa ana direction ya vita vyetu. Akiwepo kamanda, utasikia tu jeshini wanafanya eh! Wanaoelewana wana uzoefu wa kutumia silaha, wana uzoefu wa kutumia matukio, wana uzoefu wa kutumia nyakati, wana uzoefu wa kusema ya. Ah, Jesus. Jifunze kutumia nyakati ili adui yako umjue. Zile nyakati ziletwe kwako ili uandaliwe kushinda.
Amen.
Nasemaje baba? Hakuna mahali unapopapita ambapo hapana sababu. Kila sababu unayoipitishiwa sio ili watu wakucheke. Kumbuka, kumbuka hiyo. Mungu akuandaliwi uchekwe. Kumbuka hicho kitu. Mungu anaruhusu hicho kitu kwa kuwa ulisema nina Mungu, ili watu wamjue Mungu ni nani. Hebu tumie kikejeli. Hebu sema sipitishwi kwenye mapito ili watu wanicheke. Ninapitishwa kwenye mapito ili watu wanijue. Kabisa. Sikiliza, ninapita, ninapita, ninaibishwa, ninafedheheshwa, ninachafuliwa. Kuna watu ambao walikuwa wanijui, lakini wakati wa mapito kuna watu wanaenda kunijua. Kuna watu wanaenda kukuangalia, kuna watu wanaenda kukutafuta, kuna watu wanaenda kukuulizia.
Amina, amina, amina.
Sichafuki ili watu wacheke, shambuliwi ili watu wacheke. Hebu sema hivyo,
Sishambuliwi ili watu wacheke.
nashambuliwa ili wanijue.
Nashambuliwa Ili wanijue.
Umesikia mtoto? Vita unavyopitia vyote sio kwamba uchekwe. Sasa we ni kinyago, sasa we ni mdoli, sasa we ni katuni. Mungu anaruhusu vita fulani viingie mahali penye mashujaa.
Amina.
Vita vikiingia mahali penye mashujaa, cha kwanza Mungu anajua tumeshashinda. Hata kama vita vitaingia kwenye sufuria, hiyo sufuria tunamwaga maji, inapika mboga.
Unaongea nini? Kuna siku tulishakaa mahali konokono akadondoka kwenye sufuria ya chips. Sawa. Tumekaa hoteli moja hivi, kunguru akatua pale kwenye miti, akakanyaga ile jani, ikadondoka, ikaingia kwenye ile sahani ya chips ya yule jamaa. Nikaiangalia kidogo, hata hajakata hata kijiko kimoja. Jamaa nikaona anataka kunyanyua akaitupa. Nikamwambia sasa hiyo utainipa mimi, alafu ile ya kwangu iwe ya kwako. Na hii konokono akaba, no. Konokono huyo unayemtupa akija kunguru anamchukua hiyo kono ni chakula. Basi kama kunguru hajafa hata mimi sitakufa. Lete chakula. Nikamwambia saa ingine mnajifanya ni wasafi mbele za watu, lakini ingekuwa nyumbani kwako unatoa tu kipande cha konokono alafu nabugia kile chakula, au sio? Lakini mtu asema sasa naogopa nani? Kama ingekuwa nyumbani ningekula, hata hapa nitakula. Yule jamaa akaniangalia mara mbili, akaanza maneno ya ufunuo. Unajua mtumishi wa Bwana, kuna mahali imeandikwa njia zao ziwe giza na utelezi. Unajua hii ni roho kabisa, ni adui ametuma, ukila utashangaa njia zako zinateleza. Nikamwambia hiyo maneno, nasubiri barabarani, lakini chakula kwa ajili ya tumbo, tumbo kwa ajili ya chakula. Nikapiga mahesabu, 3,000 yangu inaenda hivi hivi, ninaondoa kipande cha konokono hapa, lakini nasema hivi, nitakula pa kufisha, lakini havitanidhuru katika jina la Yesu. Naogopa wageni, naogopa watu walioko hapa. Ni wewe unaogopa, lakini chakula hicho tunachokiogopa, ungekuwa nyumbani kwako ungeosha mikono, unakibugia. Unamwogopa nani? Ni mwofu nani? Kwa ajili ya Bwana nitakula vya kufisha, lakini havitanidhuru. Na mimi nasema yule anayekusubiri waibike leo, waibike kesho, waibike kesho kutwa, na kuona ukienda kumwaibisha yeye, na kuona ukienda kumnyosha yeye, na kuona yeye. Nasimama. Nipige lakini nasimama. Nibomoe lakini nasimama. Utakaa kwenye hiyo ndoa. Akirudi sokoni anakuta tena, muonyesha kwa moyo kabisa. Na unapotembea tena, hata kama mna kitu mnaongea, mkikutana naye ifanye kama vile kuna kitu anamwambia, lakini ili aseme ulikuwa unasema mpaka aseme hiyo lugha ya kusema hawaongei, ametoa
wapi?
Piga kelele, sema saa yaja. Sema tena saa yaja. Nilioshindana nao, niliopigana nao, hebu sema nitawatafuta, sitawaona tena. Sema saa yaja. Sema saa yaja. Vinasababisha ufanye nini? Uogope. Badala ya kuogopa, kanyaga. Ushakanyaga paa. Mwangalie na kumwambia kaa kama mshindi wa baadaye. Acha kukaa kama una